Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naam, hii ni mara baada tu ya kutamatika kwa mchezo wa hatua ya fainali Ngao ya Jamii 2023. Nazungumza na mashabiki, nazungumza kuyasikia yale ambayo wameyaona na maoni yao kwa ujumla wa mchezo wa leo. Nimekutana na MC Peti lakini nimekutana na Ako Shamte. Bwana, walikuwa wanayaongelea mawili matatu. Mlikuwa mnaongelea nini hapa?
Ni jambo la kwanza, mimi sio MC Peti, mimi naitwa Petima.
Peti, Petimani, yes, nimechanganya kidogo.
Yeah. Yeah, mimi naitwa PETIMAN, yeah. Mchezo ulikuwa mzuri na kwenye mchezo ni siku zote anayetafutwa ni mshindi. Umeona? Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu tumecheza vizuri dakika 90, kwenye penalty ndio tumepoteza, sio tatizo, tunarudi nyuma, tunaendelea ni kujiandaa na ligi kuu ambayo ninakaribia ni kuanza tarehe 15. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Tukiutathmini mchezo japo kwa haraka haraka kwa upande wenu, tukianzia Young Africa, mlikuwa na performance ya aina gani leo viwanjani?
Performance naona ilikuwa ni nzuri tu, lakini ni sometime tulikuwa tunakuwa tunapoteza ni sana mipira, lakini performance kwa kifupi ilikuwa ni nzuri sana, na ndio maana umeona dakika 90 na nafasi ambazo tulizokuwa tumezijaribu zilikuwa za offside, yani kama nafasi mbili tumeziona. Kwa hiyo sisi yani timu niko vizuri, tunashukuru Mungu, mchezo tumemaliza salama, tunaenda ni kujiandaa na vitu vingine.
Dakika 90 za Young Africa, dakika 45 za mwanzoni za Young Africa walionekana kuwa wepesi na wa haraka zaidi katika kupanda maeneo ya ushambuliaji goli la mpinzani, lakini walikuwa wanakosa kosa nafasi hii kuitengeneza na kutengeneza matokeo mapema. Pengine labda mtani alikuwa anawakabili wapi zaidi katika kuwanyima kutengeneza nafasi hii ya matokeo?
Nikianza kuelezea sana nitakuwa ni story ndefu, lakini mchezo ulikuwa dakika 45 za mwanzo ni kweli kama unavyosema tulikuwa tuko speed sana, lakini pia huu ni mchezo, kwa hiyo nafasi tulizokosa sisi ni nyingi sana ni kuliko za wenzetu ambazo wamekosa. Kwa hiyo zile nafasi tulizokosa zinaonesha ubora wetu sisi ni uko wapi.
Fabrice Ngoma wanamuongelea na wanasema kabadilisha matokeo katika mchezo huu mara baada ya kuingia. Ni kweli performance ya Fabrice Ngoma unaizungumziaje?
Kawaida tu. Yaani sio yule ni kama wanavyomuongelea wao, lakini ni performance ambayo ni ya kawaida tu.
Hafiz Konkoni kwa mara ya kwanza, mshambuliaji hatarishi huyu ambaye ametangazwa juzi kati tu na Young Africa, mmemuonaje?
Yuko poa, nadhani ni kidogo wanahitaji wapewe time kidogo. Umeona, ni kwa sababu usajili wao ulikuwa mwishoni kabisa na wamejiunga na wenzao na tumeona leo wameshika ni mpira ni kidogo, lakini tunatakiwa ni tuwape time. Yaani kila ni mchezaji anapokuja sehemu ngeni lazima ni upate muda wa kuweza kuimaster ile sehemu na kucheza michezo na kukabiliana na hali ya hewa na viwanja vyetu vya hapa. Kwa hiyo mimi nadhani tuwape time tu, watafanya vizuri zaidi.
Salamu zao wanasema kwamba walipowaachia misimu miwili ndio muendelee hapo hapo. Wao wanakirudisha kila walichokipoteza msimu wa tatu uliopita, ni kweli?
Sisi tunawaambia ni kwamba hawezi kuvirudisha kila alichokipoteza, kwa sababu hii ni bahati mbaya imeenda na wenyewe sio wameona, si nafasi tulizokosa ni nyingi. Kwa hiyo hawana cha kututisha. Magoli ya penalty si hatuchanganyi sana. Umeona? Sisi tungefungwa ndani ya dakika 90 yani tungesema wao labda wazuri, lakini sisi tunasema kwamba tunajiamini na tukutane kwenye ligi kuu kileleni, tutajua nani atakaa ni kileleni na nani atakayeongoza na bingwa tutamjua nani.
Tukutane ndani.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.